Akimhoji mkuu wa polisi eneo hilo la Mtwapa atueleze kuhusiana na kashfa hiyo ya wizi wa mitungi ya gesi Mombasa. Bugu hatutaandika kwa mate wino unao.
Naam, dada Frida, tumekita kambi katika kituo cha polisi cha Mtwapa ambapo washukiwa watatu wa sakata hii ya wizi wa gesi wanazuiliwa katika kituo hiki, na leo asubuhi tumearifiwa kwamba waliweza kufikishwa kotini, lakini maafisa ambao wanashughulikia swala hili kwa uchunguzi zaidi wameomba siku kadhaa kwa kuhakikisha kwamba wanalizamia swala hili na kulifanyia uchunguzi wa kina. Lakini moja kwa moja tuweze tupate taarifa hii kamili, taswira ya hapo jana ambapo washukiwa hao watatu waliweza kukamatwa eneo la Chula Moroto. Tueleze tu ni nini hasa kilitokea hapo jana, ukianza kwa majina yako, utambulishe wewe ni nani, alafu tueleze kwa kina kuhusiana na taarifa hii.
Majina naitwa George Madolio, OCPD au Sub County Police Commander, Kilifi South. Tukio hili halijaanza jana, tumeanzana nalo kwa tarehe 4, hiyo ni kuamkia Jumatatu, ambapo kulipigwa simu kuhusu swala la wezi katika eneo la Rhino hapa Mtwapa. Maafisa wakajitolea wakaenda wakitumia pikipiki. Bahati nzuri wakaweza kuliona gari ambalo lilikuwa limeshukiwa kuwa limetumika kwa hiyo hali ya wizi. Wakaweza kulifuata moja kwa moja likaelekea eneo la Mzambarauni, Mtawa, kisha katika eneo la Quickmart hapa jijini. Dereva aliweza kukosa mwelekeo akagonga mwendeshaji pikipiki na kuishia katika mtaro uliokuwa hapo mbele.
Huko ni Mombasa, mtazamaji, Fatma Bugu akiangazia kwa kina hilo swala la wizi wa mitungi ya gesi zaidi ya 300.